Dr. Chandika, kwa kweli, kwa kweli kutoka moyoni, asanteni sana. Madaktari, manesi, wataalamu wa viungo, sijui ndio wanaitwa hivyo, physiotherapists, mpaka wahudumu, yaani kila mtu wamefanya kazi usiku mchana, kwa tabasamu, kwa upendo wa ajabu. Yaani huduma mimi niliyopata hapa, management ya hospitali yetu, huduma hizi ndugu zangu wa Tanzania ni huduma bora sana sana. Madaktari hawa esha madaktari na kadhalika na kadhalika, nasikia furaha. Na mimi nawaambieni kabisa, kwa nafasi hii nitaendelea kwa nguvu zaidi kumshauri Mheshimiwa Rais tuelekeze nguvu zaidi na zaidi kwenye sekta hii ambayo inagusa sana wanyonge wa Tanzania. Lazima tuboreshe zaidi bajeti yenyewe ya wizara, lazima tuangalie mahitaji muhimu ya hospitali kama hii, makao makuu ya nchi yetu, na hospitali nyingine hapa Dodoma. Lazima tuangalie maslahi na mahitaji ya msingi ya wataalamu wetu hawa wazalendo, muhimu sana. Manesi, madaktari wote lazima tuyaangalie upya. Kuugua kwangu hapa, kuugulia hapa ni fursa, imenipa pia upeo katika nafasi yangu ya ushauri, ya kushauri namna ambavyo tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Kabla sijafika mwisho, napenda nitumie nafasi hii nataka kutumia nafasi hii kutoa pole sana kwa familia ambazo zimepoteza wapendwa wao katika siku hizi wiki mbili ambazo nimekuwa hapa Benjamin Mkapa na wiki mbili ambazo nilikuwa nyumbani. Ningefurahi ningeshiriki, lakini sikuweza. Marehemu Mheshimiwa Maalim Seif aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia kaka yangu marehemu Mheshimiwa Balozi Mhandisi Kijazi aliyekuwa katibu mkuu kiongozi, na jana nimempoteza mwalimu wangu wa pekee Profesa Benno Ndulu, lakini pia nilipoteza mdogo wangu Mheshimiwa Atashasta Nditiye ambaye alikuwa mbunge wa Kibondo. Basi namuomba Mwenyezi Mungu awajalie pumziko la milele, na hasa kwa kutambua kazi njema ambazo walifanya za kizalendo kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Toa sana pole kwa familia kwa kuondokewa na hawa wapendwa wao. Basi nitakapopata nafasi nitaona namna ya kushiriki hapo baadaye.